Kwa ajili ya ligi ya ndani, nimesajili kwa ajili ya klabu bingwa.
Ni kweli.
Sina na Simba.
Ni kweli.
Ndugu mwandishi wa habari, kabla sijamaliza, kama wewe unampenda Dube pigeni makofi 30.
Ni kweli.
Kwa kuongezea hapo, unaongeleaje swala la kuombewa kwa Dube pengine ndio limebadilisha haya yote?
Wana Yanga tumehangaika sana. Mimi nimelala kwa Mwamposa siku 30, nimechukua ile barua, nimeandika nataka huyu afunguliwe. Nikatoka nikaenda kwa Richard Mwachi, nikatafuteni maustazi, tukaomba dua, tukatoa masadaka. Hey, Mwenyezi Mungu katuonesha ishara yetu. Dube kafunguliwa. Kitachofuata watatuambia kwa nini mwanamke anaota ndefu humu ndani.
Yanga anaongoza. Yanga Yanga anaongoza kundi.
Narudieni tena. Mmesemaje?
Yanga anaongoza kundi.
Tulia. Tulia. Na wewe Sasa huyu hapa nimesemaje hapa?
Yanga anaongoza kundi.
Nimesema askari akiambiwa mapande nyuma geuka, wa kwanza anakuwa wapi?
Ndio Kweli.
Kaka.
Anaongoza kundi.
Subiri ngoja.
Anaongoza kundi Yanga.
Unajua
Anaonekana kwenye picha Ni mtumishi mwingine, lakini hapo unamueleza mwingine au
Yanga anaongoza kundi.
Narudieni tena. Subiri. Timu zilizofeli ambazo ziko shirikishi haziwezi kaongea na klabu bingwa. Hawa ni mwaweka aenda sasa hivi wameharibika kisaikolojia na bila tafuteni madaktari wa kuwatibu akili. Narudieni tena. Simba ilivyo mbovu. Simba ilivyo mbovu. Shabalala na vidonda vya tumbo vinamsumbua. Ateba mwenyewe mfupi. Simba akichukua ligi ya ndani, naomba washabiki wa Simba wanikate mkono. Alafu huo mkono wapelekee mama ntilie. Mama ntilie wasukumie chapati. Simba akichukua ligi ya ndani.
Sawa. Sawa. Ngoja shetani.
Uzuri ngoja, shabiki wa Simba yuko hapa na ahadi zitatolewa tunavyosikia. Mambo vipi kaka?
Mambo ni poa kabisa.
Uko poa kabisa.
Kwanza mimi naitwa Malaika wa Simba. Shetani yule aliniita, nikamwambia naam nimekuja. Na ni kweli toka nimetua yeye ndo akapata ushindi. Na ushindi wake ukimuuliza hapa la hana. Pamoja anasema Duge goli tatu zile goli, lakini hapa hana raha. Tayari muda wote alikuwa anatoa mzigo. Ina maana Yanga sasa hivi ni sawa tu na pombe ya ngomani. Inafahamika.
Unamaanisha nini?
Pombe ya ngomani haina mwenyewe. Kila mmoja aisikiwa anachota tu.
Anakunywa.
Anakunywa tu. Yanga toka Pididi aingie jela na Yanga pia ameingia jela. Sio vile Yanga toka Pididi aingie jela na Yanga nayo pia imeingia jela.
Uhusiano gani kati ya Pididi na Yanga?
Wana uhusiano mkubwa mno.
Kaka, ngoja ni
Yaani Yanga ushindi wao ni Pididi. Sio vile na jana Pididi.
Kuna maana gani sasa kati ya Pididi na Yanga?
Sasa naomba usinigombanishe leo kwa sababu shetani ana hasira. Shetani ana hasira, lakini mahusiano yao ni makubwa mno, na ndio maana toka mechi ya kwanza Pididi anahukumiwa kwenda jela, na Yanga mechi inayofuata akacheza na Azam akachezea, mechi inayofuata akacheza na Tabora akachezea, mechi inayofuata papatu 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 papatu, na siku hiyo ilikuwa ni siku ya kesi. Yule Pididi alitolewa kule jela, yuko mahakamani kwa kushuhudia kesi, ndio Yanga akapata ushindi dhidi ya Namungo. Baada ya pale akarudisha tena ndani jela, na pia akachezea dhidi ya Libenge.
Hii tofauti ya alama moja Simba inawatisha.
Sisi hatuwezi kutishika kwa sababu soka nyinyi mliona. Leo Yanga amepata ushindi, lakini ushindi wake ulikuwa ni ushindi wa hali hati. Tumeona sio ushindi mzuri. Yanga magoli yote ambayo amepata ni magoli ya uganga. Sio magoli ya kisoka yale. Magoli ya uganga. Na ni kweli wale Yanga wametuzuga. Yule Dube hajaombewa na mchungaji. Yule mchungaji kwa mchungaji wametuzuga, yule ni mganga kienyeji. Na yule mganga ametokea Bagamoyo sehemu moja ilizo mchango hela. Kama hicho kijiji mkifahamu, ulizana zote na wale kijiji.
Lakini amemsaidia.
Kidogo alhamdulillah. Kidogo alhamdulillah, sio tani. Amesaidiwa kidogo.
Kwa hiyo alirogwa.
Sio alirogwa, hajarogwa, amejiroga mwenyewe.